Online TV.
Na mpango wa chama chetu kwenye ilani upo na tutajenga hizo zahanati kuzikamilisha, lakini kufikia hatua ya vituo vya afya, kwa sababu ya idadi ya watu wa Chibe, mnastahili kufikia kwenye kiwango cha kuwa na kituo cha afya cha kisasa na bora zaidi. Lakini vile vile katika sekta ya maji, mmeona walisema maji hayawezi kufika, kelele nyingi zikapigwa, mmeona maji yapo hayapo? Sasa hivi ni bidii ya kuhakikisha watu wanayapeleka kwenye kaya zao. Kwenye sekta ya umeme mmeona ilianza kule Mwarugoe, imekuja mpaka hapa Chibe, inakuja maeneo, nguzo zinaendelea mpaka Mwamapalala zitafika. Hata leo mmeambiwa gari limekuja na nguzo za umeme. Hatua ya kwanza ni kuchimba mashimo na kuzisimika, ya pili ni kutafuta nyaya hizo ili zifunge kuweza kuhakikisha watu wanafikiwa umeme huo. Ni jambo baya hilo? Sasa ndugu zangu, nataka niwaambie serikali ya Chama cha Mapinduzi, mimi mnakumbuka 2015 nilikuja hapa, uongo kweli? Nikawaambia mambo mengi, na mambo niliyowaeleza niliwaambia kuhusiana na maendeleo yetu. Wakati nakuja 2015 hapa, uboreshaji wa barabara zetu ulikuwa hujafanyika, uongo kweli? Wakati ninakuja hapa tuliwaambia maji hayapo, inabidi yaletwe, uongo kweli? Leo maji yapo au hayapo? Wakati nakuja hapa tulisema tutaboresha na kuweka maboresho kwenye sekta ya afya, uongo kweli? Maboresho yamefanyika hayajafanyika? Wakati tunakuja hapa hakukuwa na umeme, hata kuanzia tu nguzo moja kuja kuelekea maeneo ya Chibe kulikuwa hakuna, uongo kweli? Leo kuna umeme, hakuna umeme? Hayo ni nini? Ni maendeleo au ni kitu gani? Leo tunakuja, nilikuwa kwa mjomba. Ukiwa kwa mjomba na ukatoka nyumbani kwenu, unategemea kuna mambo mazuri ambayo mjomba pengine anaweza akawa anayafanya. Lakini wakati nikiwa kule tulizungumza vitu vingi na tukaamini kwamba tunaenda kuleta maendeleo wa Tanzania. Tunaenda kuangalia namna gani tutachambua sera, namna gani tutatengeneza mazingira mazuri ya kuwasaidia Watanzania, namna gani ambavyo tutatengeneza chama ambacho kitakuwa mbadala wa Chama cha Mapinduzi. Ni jinsi gani ambavyo tutafanya ili kuweza kuhakikisha viongozi ambao watapatikana wa chama cha upinzani hasa Chadema, akisimama kwenye jimbo, maana yake eneo lake liwe la mfano wa kupigiwa na maeneo mengine. Iliongoze kwa maendeleo, liongoze katika sekta ya kilimo, katika sekta ya ufugaji, wakina mama waweze kupewa fursa za ajira na mitaji, watoto waweze kupata elimu bure, lakini vile vile kwenye maeneo ya mabarabara yajengwe kwa viwango vinavyostahili, iwe kwa changarawe, iwe kwa molam au kwa lami, na madaraja yaweze kuwekwa na sehemu kalavati zinastahili ziweze kuwekwa. Uongo kweli? Na tukasema chama hiki tukitengeneze ifike sehemu iwe kama Marekani ilivyo. Kuna vyama viwili tu, viko vingi zaidi ya vinane, lakini vyama vikubwa ni viwili vinavyoshindana. Kuna Democrats na Republic. Vyama hivi vinashindana wakati wote katika kuongoza dola ya Marekani. Lakini katika ushindani ule ndipo hapo unapopata sasa nafuu kama mwananchi, kwa sababu wanakuwa wanakuja kila mwaka na sera mbadala zinazolenga kuwasaidia wananchi. Nikaingia kwenye chama kile, nikawa kwa mjomba, nilikaa, mnakumbuka, na 2015 nilikuja kwenye viwanja hivi hivi, uongo kweli? Hapa hapa nikawaeleza. Wakati kumbe tunazungumza haya tuna dhamira safi moyoni. Wakati tunazungumza haya tukijua kwamba wananchi wetu wa Shinyanga hali ni duni. Wakati nazungumza na kuelewa namna gani tunaenda kunyanyua maisha ya watu wetu, unayoyazungumza jukwani, mkienda kwenye vikao kule hali inakuwa tofauti. Kule mnazungumza porojo ambazo zinalenga watu kutengeneza fedha kwa kupata nafasi za ubunge au kura za urais ziwapatie ruzuku, na ile ruzuku inapopatikana watu wanajilipa mishahara. Haiendi kwenye ujenzi wa chama, haiendi kwa viongozi wa chama, wala haiendi popote nchini, hata kwenye kujenga daraja wala kalavati moja, hela hiyo inakuwa ya Mbowe. Si mnanielewa? Mnapam no bayuge halurugu kaya hangi nalebiza padri kine. Nikaruka huko kwenye hiyo gari nikasema nakuwa padri wa wananchi, hata hasa hawa wa Chibe na Mwamapalala. Hapo vipi? Kwa hiyo leo ninayozungumza hii Ni injili ya maendeleo. Mwambie jirani, injili ya nini? Ya maendeleo. Nimeamua kuwa padri wa wananchi. Sasa padri wa wananchi nawaambia leo muelewe. Kwa sababu Katambi mimi nilikuwa siwezi kukaa kwenye chama ambacho mnakusanya fedha hata kwa wananchi wakati mwingine. Si wanakuja hapa, changia kamanda, changia kamanda, ona mkutano pale mbele, nichangie changie hapa. Wakati huku fedha zinakusanywa za ruzuku, tunatafuta kwa wafadhili nje na ndani ya nchi, wanachangia chama. Baada ya hapo mzee mzima, mzee wa Mahenge anasepanazo, anaenda kujenga magorofa na magari. Alafu wewe hapa eti unajiita Chadema huko Chibe, unapauka, unaambiwa komaa kamanda, wenzio wananunua magorofa kule. Wamapalala oye. Wewe unamwangalia tu. Eti nini? Mi kamanda. Kamanda kavaa kofia yenyewe kama ganda la limao. Chadema uwe wewe. Hebu muangalie hapo, mwambie Chadema uwe wewe. Chadema utamzidi Katambi kwa Chadema. Muulize kama ni Chadema nilikuwa mimi. Na kama kuna kijana yoyote hapa anafikiria yeye ni Chadema kindakindaki, akina Samike, yupo Samike hapa? Si mnamkumbuka yule? Ndio nilimleta kwenye udiwani. Yupo hayupo? Mwambieni aokoke haraka sana. Na kama kuna mwana Chadema hapa mumsamee na muombee, sawa sawa eh? Na mara ogoshi mangoni hakuna maendeleo huko. Nataka niwaambie ukweli. Mwamapalala oye. Ho. Halafu mtu unaambiwa pale eti wakati wenzenu, hebu angalia, hii inauma sana. Niko kwenye chama ambacho na mimi nimekuwa kwenye vyama vyote. Tuliungana Ukawa, uongo kweli? Tukasema tunataka katiba ya wananchi. Uongo kweli? Oh, ili demokrasia iwepo, tunataka demokrasia, tunataka tume huru ya uchaguzi, tunataka katiba ya wananchi. Uongo? Katiba mpya, uongo kweli? Kikwete akasema haya, na Chama cha Mapinduzi tukaingia bungeni Dodoma kuitafuta katiba mpya. Uongo kweli? Baada ya pale walivyoona katiba mpya inakuja alafu inabana maslahi yao. Ile katiba mpya ilikuwa inaeleza ukomo wa uongozi. Mboya akacheki, akavua miwani, akapiga makengeza, akagongana ngengenge, hii katiba hii itaning'oa, sitakuwa mwenyekiti wa chama wa kudumu. Uongo kweli? Akasema hii katiba inaenda kutuumiza hii. Nikamwangalia Lipumba naye akaangalia, hii katiba mpya tunayosema ina ukomo wa uongozi. Ina maana mimi niache kuwa mwenyekiti wa CUF? Akasema hii itatuumiza hii. Akaja mwingine Mbatia, mwenyekiti wa kudumu wa NCCR, uongo? Naye akasema hii katiba ya wananchi itatuumiza. Wakajikuta wenye viti wote madikteta na wa ACT wazalendo, kwa sababu hawataki ukomo wa uongozi. Miaka yote ndio wenye viti milele na milele, amina. Wakaamua kuisaliti katiba mpya, wakatoka wakaita Ukawa. Uongo? Mnakumbuka mkumbuki? Alafu leo wanadai katiba mpya. Vijana wanasema katiba yenyewe kwio. Mwamapalala oye. Huku wanasema demokrasia ipo, nchi hii demokrasia inavunjwa. Wanatutukana kila siku barabarani. Uongo kweli? Wanamtukana Magufuli, wanamtukana waziri mkuu, wanamtukana Mama Samia, wanatukana Chama cha Mapinduzi. Lakini mbomani labalemelwa mtomani loto jingi, si ndio? Oto jingi tolomolomo tokalo monjonjo nabajingi mbamanne ango mbamanne bakabizaga baremelwa. Kwa hiyo kazi yao hii demokrasia ni pamoja na kupata uhuru wa kutukana. Kama hivyo wanasema ya hovyo nchi nzima. Wanaongea kwenye vyombo vya habari eti uhuru wa habari haupo. Si mnaosikia wanaongea kwenye vyombo vya habari? Sasa hivi leo ujipime kweli kwamba eti Tanzania hakuna demokrasia. Leo kuna demokrasia. Katambi alikuwa upinzani na leo amerudi CCM, na demokrasia hiyo hiyo leo ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Hakuna demokrasia hapo. Katambi huyu huyu aliyesimama hapa ndio aliyepima akaangalia hivi hiki Chadema hiki tunachokisema humu ndani, hiyo demokrasia mbona siioni? Ukija uchaguzi Mlangoni unakuta dereva ndugu yake Mbowe, ndani secretary ndugu yake Mbowe, sijui kambi rasmi ya upinzani bungeni katibu ndugu yake Mbowe, mlinzi ndugu yake Mbowe. Hapo kweli ndo kuna demokrasia ya namna hiyo? Wakija kwenye uchaguzi, Mbowe dada yake diwani viti maalum, Mbowe dada yake ni mbunge, Mbowe mchumba wake mbunge, Mbowe nani yake mbunge. Demokrasia ya wapi ya namna hiyo? Mwamapalala oye! Sasa demokrasia gani wanataka hawa? Hebu mwambie hapo mwanachadema unamjua vipi wewe? Mbona ueleweki? Popo au ndege? Demokrasia gani wanataka? Haya, wanakuja tume huru ya uchaguzi. Bila tume hii CCM hata dakika moja hawawezi kukaa madarakani. Uongo kweli? Inakuja sasa uchaguzi unatangazwa, uongo? Sasa hivi kila chama kinakuja hapa na kinaelezea kuhusu uchaguzi. Sasa baada ya hapo tuna wabunge ambao ni wa Chadema, si ndio eh? Hata huyo anayekuja hapa kuwapiga piga mdomo anayevaa suruali hazieleweki. Hata watu wa kuvaa suruali bali wabaguzi wala suruali. Wewe unavaa suruali wewe. Mwamapalala wewe. Maana unavaa, mtu anavaa suruali kwanza kwa sisi Usukumani huko mama kuvaa suruali ni nadra eh? Alafu akivaa suruali uelewe hata imevaliwa au imetundikwa. Mwamapalala wewe. Sasa hawa hawa ambao wamepata ubunge kupitia tume hii wanasema tume hii ni haramu, tume hii haina haki, lakini wamekuwa wabunge. Hivi sasa kama wewe umezaliwa na kitu haramu ukitaki na umetangazwa kuwa mbunge, kwa nini ujiuzuru kwanza? Si ndio maana yake? Kama tume sio huru na ya haki, umetangazwa wewe kuwa mbunge wa upinzani, kwa nini usijiuzuru kwanza ubunge wako ili watu waamini kwamba kweli wewe ulitangazwa na tume ambayo sio halali? Si mnanielewa hapo Mwamapalala? Mnanielewa eh? Utagundua watu hawa ni waongo. Yaani sawa na mtu amezaliwa mtoto alafu anaanza kuambia huyu sio babangu halali na huyu sio mamangu halali. Ukiwauliza kwa nini? Eti kwa sababu hawajafunga ndoa, anawakana wazazi wake. Ana akili huyo?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.